Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tulioweza kukuandalia kwenye chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Vyama vya siasa vyahimizwa kuweka dira ya taifa ya maendeleo 2050 kuwa sehemu ya ilani vyama. Vijana watakiwa kuchangamkia fursa zinazojitokeza kukua kiuchumi. Katika habari za kimataifa, Wapalestina 7 wauawa katika hifadhi ya shule ya Gaza. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji imeshauri vyama vya siasa kuweka dira ya taifa ya maendeleo 2050 kuwa sehemu ya ilani ya vyama ili kuwa na mwelekeo mmoja wa kufanikisha malengo ya dira hiyo. Taarifa iliandaliwa na Ellen Manyangu, inasomwa na Mrisho Mapeo.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo katika mkutano wa vyama vya siasa kuhakiki rasimu ya Dira ya Maendeleo 2050 kujadili juu ya mambo ya kuongezwa na kutiliwa mkazo katika dira ilikuwa na mlengo unaofanana kwa vyama vyote. Profesa Kitila amesema wanasiasa hawatakiwi kutofautiana ama kupishana katika mikakati ya maendeleo ya taifa kwa sababu chama chochote kinaweza kupata nafasi katika utekelezaji wa maendeleo, na asilimia kubwa ya mambo yanayowekwa katika dira ni mawazo na maoni waliotoa kwenye kikao walichokifanya Agosti 21 mwaka huu.
Shabaha ya kwanza kabisa, tunataka kuona Tanzania iwe nchi yenye hadhi ya kipato cha kati cha ngazi ya juu, ikichagizwa na sekta ya uzalishaji viwandani, an industrialized upper middle income country. Maana yake nini? Lengo ni kufikia pato la mtu isipungue dola 4,700 kama shilingi milioni 10 hivi kwa fedha ya leo. Kwa sasa pato la Mtanzania kwa wastani ni dola za Kimarekani 1,210. Tunazungumzia takriban milioni 2.8 hivi mpaka milioni 3. Nataka tutoke hapo twende takriban shilingi milioni 10.
Naye mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameunga mkono hoja hiyo na kusema kuwa ni jambo la msingi kuahidi kulituma kwa waandaaji wa ilani ya uchaguzi mwaka 2025 kwa kuzingatia mambo yaliyopo katika dira, kwa sababu inazungumzia demokrasia na katiba ikiwemo katika utekelezaji wa haraka.
Lakini kuna swala ambalo kwa mchungaji la idadi ya watu 140 milioni ifikapo mwaka 2050. Maana yake ni kwamba ukuaji wa idadi ya watu utaendelea kuwa katika kiwango cha karibu 3% kwa mwaka. Hivi sasa ukitazama sensa iliyopita na sensa ya kabla yake, ukuaji wa watu ulikuwa ni 3.9%, ambao ni ukuaji mkubwa sana. Sasa ikiwa kama tutalishughulikia swala zima la mimba za utotoni, kina mama wakaweza, wasichana wakaweza kwenda shule na kumaliza angalau kidato cha 4 na kuweza kupata elimu zaidi ya hapo, utakuta kwamba idadi ya mama anazaa watoto wangapi.
Kwa upande wake, Isihaka Mchinjita, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara, ametoa maoni yake kwa kusema dira ya 2050 iwe na mapinduzi ya viwanda.
Tumeongeza thamani ili kuweza kuzalisha ajira na kukuza uchumi wa ndani. Hili ni eneo ambalo nadhani napaswa kuwa na uelekeo ambao nchi yetu ielekeze kwa kufikia wakati huo, sio tunatoa tena korosho kutoka shambani na moja kwa moja tunaipeleka nje kama ilivyo. Lakini eneo la pili ambalo nilikuwa napendekeza ni eneo la, naona dira haikuweka mkazo wa mapinduzi ya viwanda, pamoja na kwamba imetaja uwepo wa viwanda, lakini nafikiri tuna haionyeshi kwa madhubuti kama tunafanya mapinduzi makubwa ya kipindi hiki, na hasa ukizingatia changamoto nyingi tulizokuwa nazo, kwa sababu ni masuala ya ajira, ambapo sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la vijana wetu kukosa ajira.
Asante sana Ellen Manyangu na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Mrisho Mapeo.
Tume Huru ya Uchaguzi imewataka viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa uchaguzi kuzingatia sheria ya uchaguzi pamoja na kanuni zilizotungwa na kusimamia miiko na mipaka ya zoezi la uendeshaji, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Taarifa tuungane na Daniel Simelta.
Akizungumza na wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Jacob Mwambegele, amewasihi wananchi kujiepusha kujiandikisha zaidi ya mara moja, kwani ni kosa la jinai.
Niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla wake kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mwaelimishe wananchi kwamba wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Ramadhani Kailima, amesema kuwa kwa mujibu wa kanuni ya uboreshaji namba 19, tume imetoa ruhusa kwa watu wenye ulemavu kwenda na watu wa kuwasaidia katika kuboresha taarifa zao.
Tume imetoa maelekezo kwamba tunatoa ruhusa kwa mtu yeyote mwenye ulemavu kufika kituoni akiwa na ndugu au jamaa atakayemsaidia kwenda kuboresha taarifa zake, kama ambavyo maisha yake kila siku amekuwa akiyafanya kupata usaidizi kutoka kwa jamaa, ndugu na rafiki. Basi tume imetoa fursa hiyo kwa kanuni namba 19 ya kanuni za uboreshaji kwamba mtu mwingine yote anaweza kuruhusiwa kuingia kwenye kituo cha kupiga kura. Basi tume imetoa fursa hiyo, mtu yote mwenye changamoto ya ulemavu anaweza kaenda na ndugu yake, jamaa yake na pia kwenye kituo kwa ajili ya kumsaidia kuboresha taarifa zake.
Aidha, mwenyekiti wa watu wenye ualbino Claud Mwakyoma akaeleza changamoto wanazokutana nazo na kuomba kuhakikishiwa usalama wa afya zao, huku mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Daktari Zakia Abubakar akiwaomba wadau wa uchaguzi kuhamasisha wananchi kujitokeza katika kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura.
Tumekuwa tukinufaika sana hasa na matangazo ya kitaifa au shughuli za kitaifa, kwa maana kwamba inclusion inafanyika vizuri, lakini huko tunapoenda chini, uzingatiaji wa haki za watu wenye ulemavu umekuwa changamoto. Vipo vituo ambavyo tumeona watu wetu wakipanga mistari kwenye jua, na unafahamu kabisa kwamba watu wenye albino jua kwao ni hatari kubwa sana. Tunaomba utuhakikishie, kwa sababu kama sisi wadau tutapita huko kwenda kujiridhisha kuangalia pia.
Tume ina imani kubwa na nyinyi wadau wa uchaguzi kutokana na ushawishi mkubwa mlionao kwenye jamii zenu, na ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi.
Asante sana Daniel Simelta kutoka Mbeya. Mkoa wa Geita umeendelea kushuhudia mafanikio kiuchumi kufuatia uzinduzi wa hoteli mpya ya Desire iliyopo manispaa ya Geita, ambayo inaelezwa kuwa kichocheo cha huduma bora za kitalii na maendeleo ya miundombinu, huku ikivutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kwa taarifa tuungane na Joel Maduka.
Katika hafla iliyojaa shangwe, hoteli mpya ya Desire imezinduliwa rasmi katika manispaa ya Geita. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema hoteli hiyo si tu itasaidia kutengeneza ajira kwa wakazi wa eneo hilo, bali pia itauweka mkoa huo katika ushindani mkubwa wa sekta ya utalii na uwekezaji.
Na kwa mwananchi ambaye ni mfanyabiashara, kila ongezeko la watu anaona ni fursa ya kibiashara. Ndugu yetu Mr. and Mrs. Rweyemamu wameona hii ni fursa, wakaamua kujenga hoteli ya kisasa, hoteli ambayo ina hadhi ya kimataifa na hoteli ambayo inapatikana katika manispaa yetu ya Geita. Hoteli hii inaenda kuongeza hoteli zingine ambazo zinapatikana katika manispaa yetu ya Geita, na hivyo sasa inafungua fursa kwa wageni kuja katika mkoa wetu wa Geita na hususan kwa manispaa hii kuja kufanya shughuli za biashara, kuja kufanya mikutano, kuja kufanya shughuli za utalii, kuja kutembelea shughuli za madini, migodi. Na sisi kila mwaka tunaandaa maonyesho ya teknolojia ya madini, maonyesho ambayo yanaleta wageni zaidi ya 10,000 kwa wakati mmoja.
Mkurugenzi wa kampuni ya Desire Simon Rweyemamu amewataka wafanyabiashara wengine kuwekeza katika miradi itakayochochea maendeleo ya mkoa wa Geita.
Na wivu wa maendeleo kwamba unapokwenda, unapotembea, jaribu kutembea na macho umeyaweka wazi, ili uweze unapoona kwamba hapa naweza nikabeba hiki kitu nikakipeleka pale nilipo, kinaweza pia na kikawa kizuri kama ninavyokiona hapa kizuri.
Mimi na mimi nilikuwa natamani watu wa Geita wapate kwa hoteli kazuri ambapo na mimi nikisafiri hata nje ya nchi ninalala pazuri, ninapata nakuta vitu tofauti.
Pindi zinapoongezeka hoteli, na maana sasa kwamba wageni tunaweza tukawapata kwa wingi, kwa sababu wanaamini kwamba ukienda Geita hoteli zipo za kutosha, kuliko kuwa na hoteli moja. Utakapokuwa na hoteli moja hauwezi ukapata wageni wengi.
Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Geita Mjini, Flavian Kasala, ameshiriki katika hafla hiyo akiwataka wananchi wa Geita na serikali kushirikiana kuboresha miundombinu ya mji huo na kujiandaa kuwa jiji la kisasa.
Kutumia fursa tulizonazo kuboresha vile vile majengo yetu. Geita ni mji unaokaribisha, tukielewa vile vile kuna masuala kama ya migodi ya madini, kwa haya yanaleta wageni ambao wanaingia na kutoka. Kumbe pengine sio hoteli peke yake, watu watahitaji pengine nyumba za kuishi moja kwa moja. Tunapoboresha nyumba zetu za makazi, ni wazi kwamba ni fursa vile vile ya kujenga kiuchumi. Nadhani Wanageita tutumie fursa hiyo, na sasa tumekuwa ni manispaa. Kwa hiyo nadhani twende katika spidi hii ambayo hata serikali inaona na kutupatia hadhi pengine mbeleni, hadhi kubwa zaidi. Tusiridhike na manispaa.
Uzinduzi wa hoteli hii unaonesha kuwa mwanzo mpya wa kuvutia wawekezaji zaidi katika sekta ya utalii, miundombinu na huduma nyingine. Wakazi wa Geita sasa wanahimizwa kutumia fursa hii kuongeza ubunifu na ustawi wa kimaendeleo.
Asante sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka Geita. Mkuu wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza Seni Ngaga amewataka vijana kuchangamkia fursa za kukua kiuchumi zinazotokana na kukamilika kwa daraja la Magufuli sanjari na mgodi wa Nyanzaga utakapoanza kufanya kazi wilayani humo. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa.
Bingaga ameyasema hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati akizindua zoezi la utoaji wa tuzo kwa makundi mbalimbali zikiwemo taasisi za serikali zilizofanya vizuri katika kutatua changamoto za wananchi, ambapo katika zoezi hilo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa tuzo ya uongozi bora katika tuzo hizo zilizoandaliwa na Eagle Entertainment ambayo imekabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Sengerema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawapongeza sana na anashukuru sana kwa ajili ya maandalizi ya tuzo hizi. Tunatambua sio kitu kidogo, na kama Kuku ambavyo amekuwa akielezea kama meneja kwamba shughuli ilikuwa ni ndefu, ameanza maandalizi haya muda mrefu, na kama ofisi alitushirikisha, kwa kweli tumeona ni kitu ambacho kinatakiwa kuwaunga moyo kama vijana na kuwapa moyo kwamba ni kitu ambacho wanakiweza. Lakini hata mkuu wa mkoa mpokee salamu zake, anawapongezeni sana na anazidi kuwapa moyo kama vijana, muendelee na jambo hili.
Aidha, Bingaga ameipongeza Eagle Entertainment kwa kuandaa tuzo hizo, kwani zinasaidia makundi mbalimbali wakiwemo vijana ambao wamekuwa wakishiriki kujiingizia kipato.
Na kingine mkuu wa mkoa alichoagiza na kusema, kwa kufunguka kwa Sengerema tujiandae kama vijana, tujiandae kama wananchi wa Sengerema kupokea fursa zinazokuja. Mheshimiwa Rais nimesema anafanya miradi mikubwa sana. Ukiangalia tuna daraja la kimkakati pale ambalo litaifungua sana wilaya yetu, lakini tuna mgodi mkubwa ambao unategemea kuanzia Januari huko unaweza ukaanza construction yake kwa ajili ya kujengwa, na wenyewe pia utachukua wafanyakazi wengi sana, utaifungua Sengerema kwa namna moja au nyingine, na fursa nyingine zitafunguka. Lakini ukiacha hiyo, ukienda kwenye mabarabara, ukienda kwenye maji, ukienda kwenye elimu, ukienda kwenye afya, ukienda kwenye kilimo, hakuna sehemu ambayo Mheshimiwa Rais hajaigusa tena kwa mabilioni tu ya shilingi. Lakini ni ukweli usiopingika, kazi kubwa inafanyika katika wilaya yetu ya Sengerema ambayo tunategemea sasa wilaya inakwenda kufunguka.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Eagle Entertainment Hassan Kuku ameeleza lengo kubwa la tuzo hizo ikiwa ni pamoja na kuhamasisha maendeleo kwa makundi mbalimbali, huku akiomba serikali kuziangalia fursa hizo ambazo zimekuwa zikiwakutanisha vijana wengi ili ziweze kusaidia kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi shughuli zimekuwa na changamoto nyingi. Kubwa kabisa ambalo mimi naliomba kutoka kwako na kwa serikali, sasa ni wakati wa kuziangalia fursa hizi ambazo zinakutanisha watu wengi, vijana wengi, watu wazima kutoka sekta mbalimbali, kwa sababu sisi tuliona tumekuwa na watu wengi sana wakifanya mambo mengi katika jamii, lakini tumekuwa tuna tabia ya kuwasifia watu wakiwa wametangulia mbele za haki. Sisi tukasema hapana, sasa kuna wakati tukimuona mtu kafanya vizuri katika sekta yake na ikawa na matokeo chanya katika jamii, Sisi tukaona ni kwamba ni bora tukamzawadia tuzo ili aongeze, kwanza aitambue thamani ya anachokifanya, lakini pia aongeze juhudi na kuwafanya wengine waumuone kama mfano ili wafikie mafanikio alionayo. Inawalazimu nao wafanye yaliyo mema katika jamii ili mwisho wa siku na wenyewe tuwatuze.
Asante sana Emmanuel Masha kutoka Mwanza na taarifa hiyo. Mafundi uashi zaidi ya 100 kutoka mikoa minne nchini wamekutanishwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo maalum ya namna ya kutumia teknolojia katika sekta ya ujenzi kufuatia kasi ya ujenzi inayoendelea kukua nchini. Goodluck Msola ametuandalia taarifa inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Mafunzo hayo ambayo moja ya eneo inayoangazia ni katika matumizi ya sakafu za kidigitali yametolewa kwa mafundi hao kupitia kampuni ya HD Decorations, ambao akizungumzia mafunzo hayo, mkurugenzi wa kampuni HD Eligadi Lema amesema lengo lao ni kutoa mafunzo kwa mafundi wote nchini ili waweze kutumia teknolojia katika ujenzi na baadaye waweze kusaidia kuinua viwango vya wajenzi wazawa.
Kilichotuvutia katika kuwaita vijana katika ni ili kuendelea kusaidia serikali yetu katika kusaidia jitihada za serikali kwa swala la ajira.
Kwa upande wake, afisa ufundi mkuu kutoka kampuni ya HD Kennedy Mlowe amesema kasi ya ujenzi wa Tanzania imekuwa na uhitaji mkubwa wa teknolojia mpya, hali inayochangia kutoa mafunzo kwa mafundi hao ambao wanaamini watakuwa walimu kwa mafundi wengine wazawa.
Tanzania na sisi lazima tukubali kuadapti mambo, kwa sababu watu tumekuwa tukiishi katika mazingira ambayo hayakuwa na vitu kama vyote hivi tunavyoviona, magari hayakuwepo nini, lakini tulikuwa tunapokea taratibu. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo tunatakiwa tukubali kupokea. Maendeleo yanakuja kwa kukubali, lazima tukubali kukipokea hichi kitu kwa sababu ni kitu chenye manufaa na chenye muonekano wa tofauti, lazima tubadilike.
Nao baadhi ya mafundi uwashi waliojitokeza katika mafunzo hayo wamesema sekta ya ujenzi inaajiri mamia ya vijana, hivyo hatua yao kupatiwa mafunzo wanaamini itasaidia kutanua wigo kwa vijana wengi wa Kitanzania ambao wanatumia sekta ya ujenzi kama chanzo cha ajira.
Kama tunavyoweza kujua, na manufaa yake ni makubwa sana. Kwa sababu manufaa ya kwanza ni inatutengenezea ajira sisi vijana. Unajua sasa hivi soko la ajira ni gumu sana. Vijana wengi waliosoma huko mtaani lakini wanashindwa jinsi ya kutumia maarifa yao kutengeneza ajira. Kwa hiyo hii construction chemical in general ni nafasi kubwa sana kwa vijana waichangamkie, tuifahamu. Tukishaifahamu tutaitengenezea miundombinu ambayo itatusaidia sisi tupate ajira.
Changamoto ninazozipata, labda unakuta mtu unamuelekeza kwamba hii kazi iko hivi, bosi anakuwa haelewi na yeye anataka afanye kile anachokijua yeye.
Mafunzo haya yameenda kutuongezea ufundi wetu zaidi katika kubadilisha kwenye tasnia yetu ya ufundi.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imepiga marufuku wafanyabiashara wa soko la Buguruni kupanga bidhaa za vyakula chini na badala yake imeagiza bidhaa hizo kupangwa juu ya meza ikiwa ni katika mkakati wa kuimarisha usafi na kulinda afya za walaji. Mrisho Mapeo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la usafi kwenye soko la Buguruni lililoendeshwa na jiji hilo kwa kushirikiana na mkandarasi wa usafi Suma JKT na wafanyabiashara, afisa mkuu wa masoko wa halmashauri ya jiji Alex Bubelwa amesema kitendo cha kupanga bidhaa za chakula chini ni hatari kiafya, hivyo wamepiga marufuku ili kulinda afya na kudhibiti usafi.
Mpango mkakati uliopo ni kwamba wafanyabiashara wote wanaopanga bidhaa zao chini, kwanza ni marufuku kuweka bidhaa chini, hususan bidhaa za chakula. Kwa maana hiyo wote wamekwisha elekezwa wachonge meza ambazo ni ndefu, ambazo kiasi kwamba hakuna udongo wala vumbi lolote ambalo mtu akipita uchafu utaweza kudondokea kwenye biashara zao.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Filipo Beno, amewataka wafanyabiashara kulipa ada za usafi kwa wakati ili lengo la kudhibiti taka lifikiwe kwa ufanisi.
Ili tumwezeshe mkandarasi wetu Suma JKT kufanya kazi, nina washauri na kuwataka wafanyabiashara walipe ada za taka, kwa sababu hizo ndo zitatupa nguvu ya kuweza kumlipa, na hatutochelea kuwachukulia hatua wale wote ambao watakuwa kinyume na hiyo, kwa sababu hiyo ni mujibu wa sheria yetu ndogo ya jiji la Dar es Salaam.
Naye diwani wa kata ya Buguruni Busoro Pazi amesema kwa muda mrefu soko hilo limekuwa likizalisha tani 60 za taka kwa siku, wakati uwezo wa kuondosha taka ni tani 20 na hivyo tani 40 kuendelea kuharibu mazingira kila siku, huku mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo Yasini Katundu akizungumzia changamoto ya kukosa magari ya kuzoa taka kwa muda mrefu.
Muda mrefu soko letu kwa tunazalisha takataka karibu tani 60, lakini uwezo wa kuondoa takataka katika soko la Buguruni hazizidi tani 20. Kwa hiyo tani 40 kila siku zilikuwa zinabaki ndani ya soko la Buguruni. Lakini tumeamua leo kufanya usafi maalum kwa kupitia watu wa Suma JKT, na amekuja na wafanyakazi wa kutosha pamoja na magari ya kutosha. Tunataka tuziondoshe takataka zote zilizopo ndani ya soko la Buguruni na maeneo yote yanayozunguka soko la Buguruni, ili sasa tuweke utaratibu mzuri wa uondoshaji wa takataka katika soko letu la Buguruni.
Wanabuguruni tuna kilio kikubwa sana kulingana na masuala mazima ya usafi. Muda mrefu tunalia kutokana na usafi kwa sababu tulikuwa hatupati magari kwa wakati kwa ajili ya kuzoa taka. Ushanielewa? Kwa hiyo takataka zinakuwa zinakaa muda mrefu kwenye maeneo ya biashara kwa sababu ya vifaa vya kuondolea taka. Lakini baada ya manispaa kuliona hili, leo tunashukuru kwamba Suma JKT wapo hapa na tayari wameshaanza zoezi, na sisi kama wafanyabiashara tunatoa ushirikiano wetu kuhakikisha kwamba takataka zinaondoka. Na huu ndio mwanzo, uwe ni mwanzo mzuri, tuwe na utaratibu huu wa kuweza kuziondoa taka kwa wakati. Tushirikiane wote kwa mkandarasi ambaye amepewa hii nafasi, na sisi wafanyabiashara vile vile tuwape ushirikiano Suma JKT kuhakikisha kwamba takataka zinaondoka kwa wakati.
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Kutokana na uhitaji wa vyakula kinachotokana na zao la samaki nchini, wamiliki wa miradi ya ufugaji samaki wameshauriwa kutumia teknolojia za kisasa ili kuleta tija katika aina hiyo ya ufugaji. Taarifa tunaungana na Omar Juma, inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza baada ya kutembelea mradi wa ufugaji samaki Tanlapia uliopo Bagamoyo mkoani Pwani, meneja wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TNDB Kanda ya Mashariki Michael Madundo amebainisha kuwa matumizi ya teknolojia ya kisasa katika ufugaji samaki unawezesha kufikia lengo la upatikanaji wa mazao yatokanayo na samaki. Aidha, amewapongeza wamiliki wa mradi wa ufugaji samaki Tanlapia kwa kutumia teknolojia madhubuti zinazowezesha mradi huo kuwa wa kimkakati katika kuelekea kukidhi mahitaji ya samaki, ambapo kwa sasa mradi huo unazalisha tani 35 za samaki kwa mwezi na kwamba ni mwendelezo mzuri tofauti na ilivyokuwa awali.
Chakula hasa samaki kama nchi ni takriban tani 300,000 kwa mwaka. Sasa nilisikia maelezo kwamba mradi unazalisha tani walau 35 kila mwezi. Kwa hiyo mkifanya wastani kwa mwaka mzima ni karibia tani 420. Kwa hiyo utaona ni kama asilimia 0.1, bado hatujaweza kufika hata 1%, lakini ni sehemu ya mkakati wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika kuweza kufikia malengo ya serikali.
Naye mmiliki wa mradi huo Mahimbo Mdoe amesema kuwa wanatarajia kuwa ifikapo mwezi Juni mwaka 2025 wanatarajia kuwa na mradi huo utazalisha tani 100 licha ya kuwa kuna changamoto ya upungufu wa samaki katika bahari ya Hindi, hivyo jitihada zinahitajika kuzalisha zaidi ili kukidhi mahitaji.
Waliochangia kwenye huo mradi ni TADB, ndio waliosaidia sana na infrastructure development, yani haya mapondi tunaoona na kila kitu. Kuna CRDB, alafu kuna shareholders wawili.
Kwa upande wake, Farida Buzohera, meneja uzalishaji kutoka Tanlapia, ameeleza namna mradi huo unavyofanya kazi, huku akisisitiza umuhimu wa matumizi bora ya teknolojia na kuwapa samaki vyakula ambavyo vitawezesha ukuaji wao.
Ni sehemu ya uzalishaji samaki wakubwa, ni sehemu ambayo ndio tunatumia teknolojia ya kisasa zaidi ambayo inaitwa IPRS au In-Pond Raceway System. Ni system ambayo unafuga kwa muda mfupi na unapata samaki wakubwa. Ni system ambayo inatunza mazingira.
Mradi huo mpaka sasa una wafanyakazi takriban 116 na kati yao 88 ni wafanyakazi wa ajira zisizo za kudumu na 28 wanafanya kazi za kudumu.
Asante sana Omar Juma na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Jamii imetakiwa kuchukua hatua za kujikinga na madhara yanayotokana na sumu ikiwemo dawa zinazotumika kwenye mimea, mifugo, kemikali zitumikazo katika uchimbaji madini pamoja na sumu itokanayo na kung'atwa na wadudu wenye sumu wakiwemo nyoka. Adam Kadutu anaripoti.
Ni kituo cha kudhibiti matukio ya sumu nchini NPCC kutoka ofisi ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kinawaleta pamoja katika mafunzo ya udhibiti wa matukio ya sumu maafisa afya wa wilaya, Wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wenyeviti wa vijiji kutoka katika kata 8 za halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara. Suala la matumizi ya zebaki katika uchenjuaji wa madini linachukua nafasi kubwa katika mafunzo haya, na hii ni kutokana na wakazi wengi wa halmashauri hii kujihusisha na uchimbaji.
Leo tumefika hapa wilaya ya Musoma Vijijini kwa ajili ya kutoa elimu ya udhibiti wa matukio ya sumu. Maisha yao yako jirani na Ziwa Victoria, ambapo shughuli hizi wanazozifanya nyingine zinaweza kupelekea uchafuzi wa mazingira na hivyo kupelekea sumu za aina mbalimbali ikiwepo sumu ya zebaki kuweza kufika katika maeneo hayo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Musoma hapa mkoani Mara anakiri kuiona fursa kupitia mafunzo haya, huku akishukuru mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kuja na mpango huu wa elimu juu ya madhara ya sumu.
Halmashauri yetu ya wilaya Musoma ina shughuli hizi za uchimbaji katika maeneo mbalimbali ambayo matumizi ya zebaki pamoja na cyanide yamekuwa ni makubwa. Kupitia mafunzo haya, wale watumiaji sasa wataelimika zaidi, lakini wenye viti wetu na wao wahudumu wa afya watakuwa ni mabalozi wazuri.
Washiriki wa mafunzo haya wakiwemo wenyeviti wa vijiji wanaeleza namna watakavyofikisha elimu hii kwa jamii wanayoihudumia ili iweze kujikinga na madhara ya sumu katika dawa, zaidi athari za zebaki.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mlangi, lakini pia ni mchimbaji mdogo mdogo, na nilikuwa tukifanya kazi ya uchimbaji wa madini bila kutambua pia athari za mercury. Nitakapokuwa napita ziara yangu, ni lazima niwape elimu niliyoipokea hapa.
Kutumia dawa na kutokumaliza dozi, unaweza ukarudia tena dawa nyingine na kujirundikia sumu mwilini.
Pamoja na kwamba tunatakiwa tuzingatie ulaji wa vyakula mbalimbali kwa nia ya kupata lishe nzuri, lakini pia lazima tuzingatie hali ya usafi, ikiwemo pia kuhakikisha kwamba meno yetu hayatirishwi na hiyo chembe chembe ya sumu ambayo inatoka katika migodi.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, jina langu ni Adam Msafiri, TVE Habari.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.